AVPID!
Power!
AVPID!
Power! Power! Power up!
Power is Power is AVPID!
in the wind! in the wind! Power!
I welcome our guests of honor today.
Ninakaribisha mgeni wetu wa heshima leo.
I greet you all in your respective ranks.
Anawasalimia kila mmoja kwa level yake.
Our topic of today
Somo yetu ya leo
is a call for safety on Kevina Road.
Iko ni appel juu ya sécurité mu zone hii ya Kevina.
Yeah. I live in Nsambya and I use Kevina Road every single day.
Mimi naishi Nsambya lakini natumikishaka nani barabara ya Kevina Road kila siku.
We recently surveyed our community.
Dernièrement hapa tuliona na communauté yetu
comprising both host community members and refugees
yenye nachanga bote ba réfugiés na ba Ugandais pamoja
about the reality of Kevina Road.
À propos ya réalité ya route ya Kevina Road,
95% of us have personally witnessed road accidents.
95% yetu inatémoigner nani juu ya accident zenye zinafanyika mwi barabara.
Kevina Road has become, as our analysis states,
Ase hii barabara ya Kevina isha kwa élément ya analyse,
a daily risk corridor for children,
inakuwa fasi ya risque, inakuwa corridor ya risque kwa watoto,
traders and displaced families. The system that is supposed to protect us is failing us.
Aseme système yenye iko censé kutuprotéger isha échouer.
We are here today
Tuko hapa siku ya leo
to demand that our duty bearers,
tuna exige kama vi constituenne yetu
KCCA,
KCC,
whom 90% of us hold responsible for infrastructure,
90% yetu tuko na problème ya nani ya infrastructure,
and the traffic police,
na aba polisi ya traffic,
whom 80% of us hold responsible for enforcement,
benye 80% yetu bana bakamatiwaka kwa kingufu,
commit immediate action.
Na banafanyaka maaction yenye iko immédiate.
AVPID!
Power!
AVPID!
Power! Power! Power up!
Power is Power is AVPID!
in the wind! in the wind! Power!
Now, our community of Kevina
Communauté yetu ya Kevina
has this beautiful road.
Iko na hii barabara hapa.
It's called Kevina Road.
Inaitwa Kevina Road.
It stretches from Sharing Youth Hall.
Inatokea à partir ya Sharing.
It comes up to down there to Katwe Primary.
Na inaishia hapa ku Katwe Primary.
It also stretches up to that side of Paramount.
Inapanda pia kuile partie ya kule mbele ku Paramount.
So it's almost covering like a kilometer or two.
Inaweza kuwa 3 2 au 3 kilomètres.
So it's a very big corridor and a very huge development in the area of Kevina.
Asema iko ya kabambi na ina concerne sa développement ya hii fasi ya Kevina.
However, we thank very much KCCA
Cependant, tuna remercier sana KCC na gouvernement ya Uganda
and the Uganda government for constructing such a very wonderful road in our community.
Kujenga barabara hivi ya mzuri mu communauté yetu.
We made a survey about a week ago.
Tulifanya recherche 2 semaines passées
and we found out that about of the sample data, like we visited around 25 households that live along Kevina Road.
Ase balipata madonnées ya 25% manyumba zenye zinaishi hapa along ya na Kevina Road.
And we found out that about 95% of them
Tulidécouvrir ka 95% yabo
had witnessed a road accident.
Ndio maana
We are recommending to the government of Uganda.
Tuko na recommander au gouvernement ya Uganda.
We are recommending to KCCA.
Tuko na recommander KCCA.
We are recommending to the road traffic officer.
Tuko na recommander juu ba officier ya trafiki ya barabara
to see how they can handle on this problem.
Au banaweza kamata hii situation.
Otherwise, very, very soon, people are still going to be died because of those problems.
Autrement, prochainement,
There are some issues which you realize it.
Ase kuko vitu wenyewe mlikuwa mwisha réaliser.
That's a problem here.
Sasa vile problème hapa
Kwenyu hapa. Hao waliongea, mimi nilikuwa nasikia nikaandika kidogo kidogo in summary form.
Sasa walikuwa wanaongea, mimi nilikuwa nasikia, mimi naandika en bref.
Shida ingine ilikuwa nafaa traffic kuongea, lakini traffic hata na mimi course ya traffic nilimaliza najua.
Asema hata yeye naye alifaka formation ya trafiki na akaimaliza.
Sasa mliongea, you talked about accidents.
Ase muliongea juu ya accident.
It is true.
Ni kweli.
Speed, there's a high speed here.
Ase kunakuwa watu wanakimbiza sana hapa.
Hapa speed iko kali.
Asa speed inakuwa kama
Zaidi accidents inakuanga pale.
Mara mingi inafanyika pale.
Normally get accidents at that junction.
Kuile junction pale inafanyika.
It is true. People have lost very many lives here. People have died.
Ase watu wengi wanakufa, wengine wanakatika migulu pale.
Sasa we need to get a solution for this.
Ase tunapasha pata suluhisho juu ya hii kitu.
Lakini Through him,
Uwezo. Ase kupitia yeye
through him and LC batawaandika barua basukume Makindye.
na LC They are going to write a letter to address Makindye.
Iko department mwenye iko responsible hapa.
There is a department in that responsibility.
Chairman atawaandika aweke stamp na wewe nasema tunaomba watu wetu wanawagonga pale.
They are going to write a letter with him, with the chairman, to address it to KCC, to the person who is in that responsibility.
They will come.
And put a stamp.
They will come. There's also a team responsible department. They have departments. That so and so, engineer so and so, go and see, look at this problem. Why should we continue losing people when we are here?
Ase unakuwa pia ile madépartement kule ku KCC yenyewe batatuma watu sur terrain bakie baangalie aenje wataendelea kupoteza watu juu ya kitu fulani.
They will come. They will carry out the survey. They come and do what?
Batakia pia na kufanya recherche na kuangalia.
Waangalie. Si ndio? When you address your issue to me, I must respond to it. If I fail to address it, I will also forward it to my bigger offices. Don't fear to come to police.
Ase usiogope kwenda kwa polisi
When you get a problem, come
wakati yenyewe unapata shida
for help.
Kwa usaidizi.
Shida ya watu mwenye walema walema mwenye anataka na nini nini,
When we come to people with disabilities,
you have the same human rights.
N'olwekyo mbadde nsoose kweyanza OC okujja mu kitundu muno. Nyaniriza ne dokita musawo, webale kujjanjaba abantu baffe.
Therefore, is first of all thanking the OC for coming and also the doctor for treating most of the members of the community.
Ensonga ebbiri omukulu zakonyeeko.
The 2 points that have been highlighted by the OC,
Enzikiza,
the street, the darkness on the road,
obubbi,
theft in the community,
n'ayongerako n'eyokusatu sipiidi,
and also the third point is overspeeding,
ekintu ekibatadde ku bunkenke.
Something which has put us on risk.
Omwaka oguwedde 2024,
So last year, 2024, I've been also handling that same issue.
Natuukirira banaiba
Mwaka ambao naisha mu 2024 alikuwa pia anahusika na ile kitu.
I approached my neighbors.
Alijongelea pia wajirani wake.
Natuukirira nze kennyini nnyini
I myself, I approached them.
Banaiba ba zones zonna ezeetoolodde
Mie peke nilikaribia wajirani.
Katabira zone, Kiganda zone, Yumba, Central.
I approached all the neighborhood around where this Kevina Road passes, Kinyoro, Kevina, Katwetu, and other zones.
Ku lw'ensonga ya
Alikuwa anajongelea mafasi yote kwenye barabara Kevina inapitia, Kinyoro, Kevina, mafasi yote kwenye barabara inafika.
Ku lw'ensonga ya zebra crossing.
On the issue of zebra crossing,
Juu ya hii problem ya zebra crossing,
Ne tuwandiikira KCCA town clerk.
And we wrote to the KCCA town clerk,
Ase na bakaandikia KCC mtu mwenye anahusika juu ya ile vitu,
Town clerk nga tumutegeeza nti enkulaakulana ezze nnungi,
informing the town clerk that the development of the road has come.
kubanga
kuelezea mtu kule ku KCC kama development barabara imefika.
naye ekkubo ddungi naye lirina obuzibu bwalyo, lututidde nnyo abantu, twagalamu humps and zebra crossing.
The road is good, but it has also cost us so many lives, and we need their speed humps and a zebra crossing.
Bakabambia kama banataka madodani mwi barabara na kutia zebra cross.
Town clerk yankubira essimu ne ngenda mu ofiisi ye,
The town clerk called me and I went to their office
n'aŋŋamba tuukirira bannayiba bo, zooni ze ziri neighbour ne zooni eno,
and advised that I approach all the neighborhoods within the zones where the road passes so that they may write a petition.
bawandiike.
Akasema se baandikie barua ule mtu mwenye anahusika kule ku KCC juu ya hii nafasi.
Ne mpandiika ebbaluwa nze kennyini nnyini
I myself wrote that letter
Anapasha andika yeye mwenyewe ile barua
ng'eraga nti ekitundu kino
showing that this zone, this community,
kuonesha kama hii nafasi hapa
erimu amasomero agasoba mu 50.
has more than 5 schools.
Ase iko na masomo zaidi ya 5.
Erimu lya gavumenti,
One is a government school,
Katwe Primary School, mwena
Moja ni ya government.
Katwe Primary School.
muliraba eyo. Walimu private schools,
There are also private schools.
Nako masomo pia ba privé
abaana abasomeramu
na batoto wenye banasomea ndani.
The students who study in those schools,
bava eri mu Kitoolo, bava Kinyolo, bakulosinga amakubo, babatomera.
they come from Kitooro, Kinyoro, and they cross this road and they are being knocked down.
Ase banakuwa banatokea manviro yenyewe nazunguke barabara ya Kevina Road na banagongiwaka mwi barabara.
Teekamu ensonga
And we raised the issue.
tiwaliko Juko Road. Juko Road yevaawo okukwata ku Musudani Hospital, Praise God.
There is Juko Road, which branches off from Kevina Road from that point up to Praise God Clinic.
Ase na kuko ile barabara inatokea pale kwe Juko Road na inaanzia pale vile mpaka kule kwa Msudani na shuka
Waliko eddwaliro
There is a clinic,
Praise God,
Praise God Clinic.
pale kuko kliniki
abalwadde bapaakinga side eno, babasala okudda eno ku ddwaliro.
Patients always park on the roadside when they are crossing to come to go to the what?
na bagonjwa mara mingi wanakuwa wanatia magari yao pembeni ya ile hospitali.
To the clinic.
N'olwekyo abantu abo babatomera, ate mulwadde ate ne bamutomera.
So also the patients who are going to the clinic are also being knocked down.
Waliko omuzigiti,
There is a mosque.
Hata bagonjwa wenye banakuwa kwenda kwa hospitali kama banagongewa na pale pembeni kuko mosque.
omuzigiti baguyita Kevina Salaamu.
The mosque is called Kevina Salam.
Mosque njo jina yake ile Kevina Salam.
Obudde bw'okusiiba
During the fasting period,
So wakati ya mafungo ya Waislamu,
n'abaana batali basiraamu beebikirira nga bazze kulya piraawo, kubanga
hata watoto wenye biko Waislamu nao samu ya saa ya kufungula wanakiaka kula pilao.
kati omwana bw'aba asala ekkubo ng'azze kulya emmere talowooza kirala, amagezi gabeera ku ki?
even the children that come to the mosque during the fasting period, when they have come,
Ku mmere eyo.
Hata watoto wanakia ku mosque kwa ile periode ya kufunga.
they are mostly knocked down because that's the most period where they visit the mosque.
Era ntunootinga n'abaana abaali baakatomerwa baali basoba mu 5
We even noted now the number of children
Ase tu balikuwa washasabia nombre ya watoto wanakuyaka pale maisha gongewa wanafika 5.
mu budde obwo.
in that period.
Town clerk n'antegeeza n'aŋŋamba kituufu ebbaluwa ngirabye,
The town clerk informed me that yes, I've seen the letter,
neddayo otuukire Praise God awandiike,
but also go back and approach the Praise God Clinic to also write to us.
n'amasomero gali gawandiike,
And also the schools to write to us.
ne mosque ewandiike.
And also the mosque, the community mosque of Kevina Salam to write to us.
Kule bakawapatia obligation kama masomo zeziko hapa ziandike, mwenye kliniki andike, ku mosque baandike.
Era document ezo zonna nzirina, era nenkikola, era musawo asobola kunjulira ne Praise God yawandiika.
Yeah, all those institutions they wrote, and also they gave me those letters.
Amasomero Malcolm yawandiika, Nsambya Parent yawandiika, Mamizi yawandiika,
Malcolm SS wrote, Nsambya Parents wrote, Mami's Foundation wrote,
Ile masomo zote ziliandika.
Katwe Primary yawandiika, n'omuzigiti gwawandiika.
Katwe Primary also wrote, and also Salam Mosque, Kevina also wrote.
Omuntu y'omu town clerk, lwakuba baamukyusa takyali.
The same person, but he was changed, the town clerk.
Ule mtu town clerk alibadilishiwa,
N'atuyita ne ngendayo ne imaamu bamuyita Mutumba, kati naye baamukyusa aliko mulala.
Invited me, the chairman, and also the imam of Kevina Salam Mosque.
Akatualika shie bote pamoja na mama wa kumosquée.
Bwe twatuuka mu ofiisi yatutegeeza nti ezo ago amakubo bagakola nga gali access roads. Access
When we went there to their office, the town clerk's office, we were informed that those roads were constructed, but they are referred to as access roads,
okwanguyaako ku jam ogugwa mu kibuga.
which act as a result of trying to solve the issue of traffic jam in Kampala.
Ase kule bakabambia kama hizi mabarabara hapa zilijengiwaka juu ya kuessayer kurésoudre problème ya trafic barabara ya ndani ya barabara.
N'atuwa amagezi tuyitire mu bakansala baffe
And the town clerk informed us, advised us to go through our councillors
bakiyise mu kanso.
for that issue to be passed in the KCCA Town Council.
Nolwekyo nange nenzigwamu amaanyi ng'omuntu, ekyo kyatwala process nyingi ne ssente, transport, nange nagwamu ki.
The chairman was discouraged after all those efforts. The only solution the town clerk could give them was to refer them to another office after all those efforts.
Aseme kama njo vile chairman alikuwaka découragé après le maefforts yote yenye alifanya, banakamuréférer ku wengine officier.
Ennaku nnyingi nga njogera nabo mu meeting zonna ze ntera okubeeramu, njogera nabo ku mataala ku ssomero lino.
I've tried so many times to approach them, telling them about the same issue of street lights, especially along Kevina Road on Katwe Primary School.
Aishaenda mara mingi kule kuongea nabo, surtout mamilieux iko dangereux sa vile ke, nani Katwe Primary School, kusudi batie matala.
Ekyessuubi n'olunaku lwajjo nabadde nina meeting ku Sharing Hall,
Another hopeful thing is that I also have more additional meetings at Sharing Youth Hall.
nasisinkanye town clerk
I was able to again meet the town clerk, the new town clerk,
ono omupya aliwo, ne mukuba akaama
and I whispered to that person
n'angamba nzije ngende muki mu ofiisi, yazzeemu okumpita ono mupya,
and invited me again to come to their office.
naye nga nange kinduma ng'omuzadde,
Now
But it also pains me as a parent.
tebatomera refugee yekka, accident teyawula.
They don't only knock down the refugee, but also every person who uses the road.
Nolwekyo ensonga ezo tuli mu kuzikolako.
Anasema sasa vile vitu viko na vitumika hapo.
So we are working on those issues.
Nolwekyo tuli mu kuzikolako.
We are working on those issues.
Ekya traffic lights, kati tuli mu budde bwa kulonda nga OC bw'abadde abanyonnyola,
The issue of the street lights, we are now in the election period.
Aseme kwa juu ya hii vitu vya
tuli mu Kulisimaasi,
We are in the Christmas period again.
mwangaza, sasa tuko mu Christmas
tubadde tusaba ebintu bino tubikwate, tujja kukwatagana ne director
We shall work hand in hand with the director,
banatumika pamoja na director.
tubiddemu tukube enduulu buto.
and we again raise our voices again.
Nga ebyo byonna biweddemu ebyokulonda, Kulisimaasi, bonani.
After the Christmas period, after the election period has passed, we shall again resume working on that.
Ndowooza ensonga eyo ngibannyonnyodde kuva eri tubadde tugiriko.
Kama topic yetu ya leo
As our topic today topic
juu ya kusema jinsi njia accident zinakuwa nyingi na
saying that the road accidents become so many here.
tunaweza kuwa kama vile watetezi ama wawakilishi, donc des témoins,
We can be like witnesses or representatives
yeah. Maana tunaona accident nyingi, tunapata wagonjwa wengi ama waaccidentés wengi sana juu ya hizi njia,
because we get many people who did accidents along this road.
na kama vile Papa Chairman alisema kama watasema tena,
As the chairman says, they are going to speak again.
alisema walishasema na watasema tena.
As they spoke and they are going to speak again.
Nikisema kama na shie pia inatupatia matumaini ya kujua kama kuko kitu kinafuatiliwa,
It is also giving us hope that something is moving forward.
na tunaona washefu wako hapa. Papa President, asante sana kwa kufuatilia hii kesi.
So we see leaders are here. Thank you for the.
Tunaona Papa Afande iko.